Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za waja bado zimekuwa ni nyingi sana baada ya Mange Kimambi bwana kuendelea kufukua mazito kuhusiana na pati ambazo zinafanyika za kumkaribisha msanii mpya wa WCB D-Voice. Kiukweli Mange Kimambi anakuambia Diamond Platnumz kule anafanya matukio ya ajabu sana na wanawake wengine. Na Mange Kimambi anasema Zuchu yuko wapi? Zuchu yuko wapi? Unaona bwana, Zuchu yuko wapi? Anasema jamani, nitieni Zuchu king'ang'anizi. Amemposti Zuchu alafu anakuja na kusema nitieni Zuchu king'ang'anizi, mwambieni aje kwenye app, mwambieni jana kwenye kibao kata kulikuwa na mambo mengi mno ambacho kilifanyikia pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Alafu watu wa Wasafi wanavyojua kumchora na wakati kwenye kibao kata walimsariti na kojoa, njoni kwenye app. Alafu eti wameng'oka watu wazito hapa. Narudia tena, wenzio waling'oka kwa sababu hawakutaka kuaccept disrespect ambayo wewe unafanyiwa. Unaona bwana, so kina Zari kina Tanasha walichapa mwendo, walitembea kwa sababu wao hawakutaka kufanyiwa dharau kama ambavyo Zuchu anafanyiwa. Huyu akaja akasema kwamba Mzanzibari bora nizaliwe Mnyakyusa ise, kwamba anasema Mzanzibari bora mimi nilizaliwa Mnyakyusa. Huyu akaja akasema Mnyakyusa alafu Mungu akakupa kalio, sio? Huyu akaja akasema bwana, naona bwana. So huyu hapa anasema bora yeye alizaliwa Mnyakyusa kuliko kuzaliwa Mzanzibari, matukio kama hayo hapana ise. Yakaja akasema huyu muache ndio msukure wa pale WCB, tushamzoea. Alafu Mange Kimambi kuna mkongo huku anakutukana, anakuita eti wewe ni mwembamba kama unakula imbesile. Haki nimelia, kaongea mengi sana, sina tu bando ningekwambia yote. Yakaja akasema eti msukule wa WCB. Kwa hiyo Zuchu aachane na bwana wake eti kisa Mange Kimambi kamposti. Anasema kwamba hata ingelikuwa ni mie, anasema siwezi kufanya huo upuzi, kwa sababu kwamba sio kila mtu anapenda kuwa kibonge. Wengine tupo kwenye target zetu mjini hapa shogangu. Yakaja akasema yani mpaka nachanganyikiwa jamani he. Kwa hiyo huu buyu wa Anjumbwike unaofulu, anasema nimelia sana ise. Anjumbwike sijui ndo nani. Kwa sababu kwamba timu Zuchu njoni, anasema kwamba timu Zuchu njo hatutoki hata useme nini, lakini akaonyesha kwamba labda timu Zuchu ndo hatutoki hata useme nini. Sheria ya dini ni wake wanne, kwani shida iko wapi? So hapa anasema kwamba wale mashabiki wa Zuchu wao hawakatishwi tamaa na maneno ya Mange Kimambi kwa sababu sheria ya dini ni wanawake wanne. Naona bwana, mwanaume anaruhusiwa kuoa wanawake wanne. Kwa hiyo Diamond Platnumz labda yupo katika kutafuta wanawake wengine. Yakaja akasema kwamba usiombe Mange Kimambi asikupende. Yakaja akasema na utajuta, kwa sababu kwamba yani ndo kama hivyo du. Kwa sababu kwamba especially the time when she has your bad news. Anasema kwamba and you pretend to be okay. Eti you start kwamba eti unaanza kuprove kwa watu kwamba Mange Kimambi ni muongo. Anasema ndo utajua haujui. So hapa anasema usiombe Mange Kimambi asikupende alafu akawa na taarifa zako mbaya, alafu wewe unajifanya kwa watu eti uko safi na Mange Kimambi ni muongo. Yakaja akasema utasema yani mpaka useme usiku wa manane utakuta kwa kuposti. Yakaja akasema so true ya ise, ukitaka uende naye sawa wala usibishane naye. Tatizo la hawa wanajibizana na Mange Kimambi hawapendi kushindwa, hapo ndo jua linapowawakia. Naona bwana. So hapa anasema shida Mange Kimambi ni pale mtu ambapo anataka kumkosoa na kuaminisha kwamba bwana anachokisema ni uongo. Hapo ndipo shida inapoanziaga. Kwa sababu kwamba unahisi akiachana na Diamond Platnumz atapata wa peke yake. Wanaume wanafanana, huwezi kupata wa peke yako.
Akaja akasema pia kwamba hivyo Mange Kimambi, huyu Zuchu si umri wa mwanao kabisa. Anasema kwamba lakini kutwa yupo midomoni mwako, huoni aibu? Hata kama ndio dhiki na njaa za bukubuku za vibwengo wa Kitanzania wasokulipa ili wakaone kwamba wanaokulipa ili wakaone udhalilishaji. Anasema kwamba kumbe wenzao hawajui hatima yao. Anasema na familia zao. Please mpumzisheni huyu binti, please please. Do hapa amechanganya changanya, lakini alikuwa anamaanisha Mange Kimambi bwana mtoe Zuchu mdomoni mwake kwa sababu ni sawa na umri wa mtoto wake. Au akaja akasema pia kwamba huyu Zuchu ana utoto gani wa kumuita mtoto wa Mange Kimambi? Yuko na zaidi ya miaka 30. Ana utoto gani? Unamuona mtoto kisa muonekano. Yakaja akasema miaka 30 ni mtoto au unataka kuwe lini jamani? Yakaja akasema jamani, yani ukiona hivi Tanasha yupo Bongo ndo atazidisha kukata mauno kwa Diamond Platnumz. Kwamba Zuchu akiona Tanasha yuko Tanzania basi yeye ndo atazidisha kukata mauno kwa Simba. Kwa sababu kwamba naomba mnieleze Zuchu angekuwa ngariba angesha ku haya bwana, kwamba angesha kukeketa kimbaumbau wewe. Yakaja akasema kwamba tuitieni Zuchu wetu, tuachieni Zuchu wetu jamani. Yakaja akasema kwamba hivi Mange Kimambi, hii mikojo unayokojoaga kila siku haijalishi upo kitandani wala sebreni. Anasema kwamba hapo kwako sasa hivi pamekuwa bwawa la mkojo kama bwawa la mtera. Yakaja akasema kwamba tatizo la king'ang'anizi kafa kaoza kwa Simba. Kwa hiyo hatumwambie nini, yeye hakuelewi wala asikii.